Pale msalabani alifanywa fukara, nasema alinyang'anywa kila kitu, ule ni ufukara, ili watu watakaoamini, watakaomwamini na kazi yake, ufukara uwe mbali nao. Sasa wewe unaomba ufukara, alifanyika maskini ili uwe tajiri, ni ahadi. Ndio maana unapoenda kumwambia Mungu kuhusu mahitaji yako, mkumbushe ahadi. Halafu kumbuka, kuna nini nasema hivi, mnaomba kwa ajili ya tamaa zenu. Usiombe kwa ajili ya tamaa zako, omba ili kuwa chombo, omba ili ufanye kazi ya fedha na mali kwa wengine, ni kazi ndani ya ufalme. Omba uwe chombo. Naumizwa na ufukara wa watu, naumizwa na hali, nataka kuwa chombo. Wale wakina mama walikuwa chombo wakati wa Kristo, ndio waliomhudumia Yesu chakula, kila kitu. Omba uwe chombo, omba uwe msaada, omba uwe jibu. Nataka kuwa jibu. Naumia, kwa nini mimi sio jibu? Nataka kuwa jibu. Muombe muwe majibu, ombeni muwe vyombo, muwe majibu, muwe msaada. Furahia kuwa jibu. Furahia unapoona kuna mtu umemtoa kwenye mauti, sababu nimelipia bili hospitali. Kuna mtu ulimtoa kwenye kifo, sababu ulilipa. Ili ikupe amani. Omba kwa sababu kuna nyumba ilikuwa inalala njaa, hawalali na njaa tena. Omba kwa sababu fulani sasa anavaa vizuri, alikuwa anavaa vibaya kama binadamu mwenzio, unamuona kabisa anajisikia hata aibu, ila afanyeje? Lakini sasa anavaa vizuri na anasema iwe si furaha ya moyo wako tu. Namtazama anavaa vizuri, yes, nataka namna hiyo. Sio mnapoomba umetanguliza tamaa, msalaba nyuma, dunia nyuma, tamaa mbele. Anakwambia rafiki yangu, design ya Lucifer sio design yangu. Nikupe fedha ya dunia nzima utaiweza? Moyo wako ulipokaa, tamaa itakuangamiza kwenye hizi fedha, lakini wewe unaweza. Tamaa huna, una akili fulani, utafanya makubwa, lakini kuwa na fedha na mali ni haki yenu, viliumbwa kwa ajili yenu. Ni moja ya vitu watu wamefundishwa vibaya. Uwe chombo, uwe jibu, watu wakupigie hodi hapa, watu wakulilie. Ona fahari watu wanakupigia hodi, wanatafuta majibu kwako, jisikie vizuri. Ndipo naambia Bwana Yesu, nizidishie sasa msaada, niongezee uwezo. Na mimi naumia napoona wenzangu wako hivi, naumia napoona kanisa liko hivi, na mimi naumia napoona baba iko hivi. Nipe uwezo, wewe unajua moyo wangu, siombe kwa ajili yangu, ndio inayotakiwa. Tatizo watu wanaomba kwa ajili yao. Hata tu maandazi akipata, amepata 10, nane anakula peke yake, maandazi tu. Sasa akikupa mamilioni, maandazi tu, maandazi. Kama kabla Yesu anatazama anasema, jamani, hayo maandazi milioni 10 itakuwaje? Kamalizia msalabani, nyang'anya vyote. Na ndio maana nikwambia mpaka leo nikueleze siri, nitakuleta tawa mafundisho ya mitume, watumishi wakubwa, watumishi wa maana, waamini wakubwa duniani wa Yesu Kristo bado ni maskini, ndio wanaongoza, wanabeba injili maskini. Jamani, msumbueni. Kuna ahadi ameitoa kuhusu hii hali ya umaskini, sio kitu tukione ni tukikumbatia hapana. Uteuzi wa Mungu unaendaga kinyume na hali yako ulionayo. Uteuzi wa Mungu unakwenda kinyume sana. Ndio maana uteuzi wako wa kwanza kupinga inawezekana babako na mamako. Utasikia we mtoto, we mtoto. Ni watu uliokuwa nao, vijana uliocheza nao kwenye ujana, majirani. Ndio maana waonya na mabadiliko yanatokeaga, mtu kakuta papo. Tatizo ni wale aliokuwa nao, kuweza kwa mazingira yale, kwa akili yako tu na unachokijua kuhusu Kristo. Leo useme huyu ni mwana, huyu ndio Kristo. Jina lake ni Yesu, Yeshua. Yeshua ndio Yesu, yani ndio Kristo aliyotabiriwa. Sorry, Yeshua ndio Kristo aliyotabiriwa. Haiwezekani kwa mazingira niliyokulia, nilikozaliwa, watu wanavyosema, haiwezekani wewe una ubingwa gani, profesa gani, sijui, ukajumlisha hapa na pale, ukasema mimi ndio Kristo. Huo ni ufunuo umenong'onezwa. Hata kuhusu wewe mwenyewe unaweza ukashindana na vitu vingi, hata na baraka zako, kwa sababu ukitaka kwenda kwa akili yako vitu vingi vitakukatalia, hata wewe mwenyewe. Ndio maana tunahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu. Ibrahim siku zote alikaa kwenye nchi ile, lakini siku wamegombana ndugu yake Lutu, anagombania sehemu ya kukaa, na mifugo mingi, wamefanikiwa njia iliyofanikiwa wenyewe, ndio hivyo tena wanagombana. Ibrahim anasema kwa nini tugombane ndugu yangu? Nilikuchukua toka nyumbani tuje kwenye nchi mimi nimeitwa, kwa nini tugombane? Anza wewe basi. Mtu mzuri sana Ibrahim, hana moyo wa ubinafsi. Kuwa na moyo kama Ibrahim.
Chagua unapoona pazuri, wote tuna mang'ombe kibao. Chagua wewe upande unaona mzuri, tugawane, wewe ukae huku mimi nikae huku. Kuna bonde moja zuri, nyasi ukitazama, halafu ni wafugaji. Lutu bila aibu alitoka kule kwa huruma ya ndugu yake. Kwanza Mungu lazima mwache kila ndugu yako. Ile kamhurumia Lutu, mtoto wa ndugu yake, kamhurumia. Tamwacha na nani? Twende. Sio tunapohurumia patakuwa huruma kwako, panaweza baadaye kuwa msumeno wa meno. Kapata mali kwa njia ya tabu, sababu walifika nchi kwa na njaa, akaenda Misri Ibrahim kutafuta chakula. Sara alikuwa mwanamke mzuri mno, ameondoka na kabinti kamkeka Sara. We ni kiumbe, ubongo wako ni kamchanga kadogo ka akili yake ndio kanaitwa ubongo. Wewe hukuumba, yeye aliumba kila kinachoonekana, anakuonea huruma. Usitegemee njia zangu. Basi jifunze kuwa na subira, kuwa na uvumilivu. Shikilia ahadi zangu, nikumbushe kila siku kuwa na uvumilivu, kuwa na subira. Usitafute majibu kwenye akili yako, utapata tabu, maana akili yako ni kama mchanga kadogo. Tafuta akili kwenye akili yako, ndio msongo wa mawazo, magomvi kanisani, kukata tamaa, wivu kwa watu, kuwasema watu, kuvunjika moyo. Sasa Petro, nisikize, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Juu ya mwamba huu kuna ugomvi huu. Mwamba manake ni mwamba. Yesu Kristo ni mwamba moja. Mbili, Petro na mitume wote ni mwamba. Kanisa limejengwa juu ya Kristo na mitume. Kristo jiwe kuu la pembeni. Hii nyumba wanasemaga mafundi wale, tuna fundi ujenzi msingi, kuna jiwe kuu la pembeni kule kwenye kona, anasema lile jiwe ndio linaunganisha mawe yote ya msingi. Mitume ni msingi huu mwingine, msingi wote ukizungusha hivi ndio mitume. Halafu Kristo mwenyewe anasema mimi ndio jiwe kuu la pembeni linaloshika mitume. Neno mwamba manake jiwe, wewe ndio Kristo mwana wa Mungu. Lazima mpate kuamini. Yesu alifanya mambo mengi, mpate kuamini kwamba yeye ndio mwana wa Mungu, yeye ndio Kristo. Leo duniani kuna jitihada nyingi za kufuta hilo, Yesu asiwe Kristo, Yesu asiwe mwana wa Mungu. Lusifa amekazana, anainua mitume, manabii kwa mapatano ya mapesa na ulafi wao, wanajua wanakozipata huko. Moja kazi yao ni kukana kwamba Kristo sio Yesu, sio Kristo wala sio mwana wa Mungu. Ukweli wote kuhusu Kristo tunapewa na mitume. Ndio maana akasemaje, namleta Roho Mtakatifu atawakumbusha. Tumejengwa juu aliyofundishwa na mitume kuhusu Kristo, Kristo mwenyewe akiwa ndio jiwe kuu la pembeni. Sasa mwamba huu ni kweli ni Yesu na Petro wote. Ndio maana sema juu ya mwamba huu alikuwa na maana Petro. Isho la mitume ni msingi, ni mawe, yeye mwenyewe ni lile jiwe kuu la pembeni. Sasa anasema hivi, kama mtu atajengwa juu ya fundisho hili, kama mtu atajengwa juu ya kweli hii ya Kristo, kama mtu atajengwa juu ya kweli yote ya Kristo, juu ya mwamba huu, kwani aliitwa mwamba? Wewe ndio Kristo mwana wa Mungu. Huo ndio msingi wenyewe, huo ndio msingi wenyewe. Petro, basi nakwambia hivi, wewe ndio mwamba atakapojenga kanisa langu, sababu unao mwamba. Kwa sababu hiyo, sababu ya huo msingi ulionambia kuhusu mimi, wote watakaojengwa msingi wa msingi huu, milango ya kuzimu haitawashinda. Hakitashindwa na milango ya mizimu. Ni Petro, ni kanisa, kanisa kwenye mwamba huu Petro, juu ya fundisho hilo, juu ya kweli hilo, mimi nitajenga kanisa langu. Kanisa nitakaolijenga juu ya mwamba huo, juu ya msingi huo, milango ya kuzimu haitalishinda. Ahadi zote zilizopo katika Kristo Yesu ni ndio. Pokea ile. Alikwenda kule kwenye mauti, kule ambako ni mwisho wa kila kitu. Kwa wasiomwamini Yesu Kristo, kule ni mwisho, kule ndio mwisho wao. Alikwenda kule maangamizi, ndio maana inaitwa shimo la kuzimu, bottomless pit, shimo lisilo na mwisho. Akawahubiri habari njema kule, yani habari zake, nimekuja Kwa ajili yenu nyinyi. Nimemaliza duniani sasa, nimetoka kulipa deni la dhambi, nimekuja huku. Kwa nini aliwahubiri baada ya kufa? Ilibidi deni la dhambi alipe kwanza, afe, damu imwagike, afe, ameshalipa deni la dhambi. Sasa akawafuata wenzetu, akaambia nimeshamaliza deni la dhambi, Adamu, nimeshamaliza kila kitu, unaweza kuchagua kuniamini au acha kuwa mtaalamu wa watu kwenda mbinguni na wasioenda mbinguni, kwa kuwatazama, kwa kusikiliza, kwa kuona walichokifanya, kwa kusikiliza sikiliza, kwa kufuatilia maisha yao. Sitaki mwana restoration ufanye kazi hiyo, na kuomba tafadhali, tunapambana viumbe wasioonekana wametoka kama makamu kule. Tofautisha kuzimu yenyewe na mlango, mlango wa kuingia kwa mwamini, kwa kanisa au kwa mwanadamu hapa duniani, lazima kuwe na mlango. Sasa nisikize kwa makini hapo. Yesu anasema ni malango, milango ya kuzimu. Hebu soma tena, sio mmoja wa maangamizi yasioonekana kuweza likatembelea kanisa, mwamini na duniani kwa ajili ya kazi ya maangamizi. Ndio maana nataka kuombea. Hata sia niko busy, kuwa busy, endelea kuwa busy. Ala, lakini lazima kuna milango. Nimelijenga kanisa yangu, hii milango haitawashinda, ni milango haitawashinda. Tatizo ni milango kutoka kuzimu kuja kwa Verediana, lazima kuwe kuna mlango. Na Yesu anasema wewe kanisa langu nimekujenga juu ya msingi. Msingi ni ile kweli kuhusu yeye, wewe ndio Kristo mwana wa Mungu, na kweli nyingine zote juu ya Kristo, sio juu ya maisha, sio juu ya mashetani, sijui ya sheria, sio juu ya mnyama. Ndio maana mwenyewe nawakalisha sana kwenye Kristo. Najua huo ndio ukijengwa pale, milango ya kuingilia kwako kutoka mizimu haitakushinda. Sehemu nyingine nasema Biblia Kizungu, overcome, haitakuzidi nguvu. Kwa maana ina maana kutokana na mapambano kama kawaida haitakuzidi nguvu. Ndio maana akisema utakanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui. Milango ipo, lakini ukijengwa juu ya mwamba, ile milango haitakuzidi nguvu. Kristo alikuja kuwa kama mtu, ilibidi awe mtu binadamu, ili mpango wote wa Mungu ukamilike, lazima awe binadamu. Nje ya binadamu ukamilike. Ndio maana Kristo alipomaliza alilijenga, alilianzisha kanisa. Lile kanisa likajengwa juu yake yeye, juu ya zile kweli zake, juu ya ahadi zake na kila kitu kuhusu yeye. Hapo akasema kanisa hili lililojengwa juu yangu mimi, milango ya kuzimu. Kanisa ni watu, milango ya kuzimu ni watu. Kanisa ni watu, milango ya kuzimu sio mshimo fulani na kuuona wewe, kwa sababu vinavyotoka wenyewe havionekani kwa macho, ni watu. Viumbe wasioonekana wa kuzimu, viumbe wa maangamizi ndani ya mtu au kanisa ni mtu. Na anasema sababu nimekujenga kwenye msingi ambao ni neno lake yeye, neno kuhusu yeye, ahadi kuhusu yeye, sababu umejengwa hapo na umejengeka, huyo mtu atakushinda. Kwa maana hata kuzidi nguvu, ni wewe utakayemzidi nguvu, lakini ina maana kuna mapambano. Ndio maana ya madeliverance ni vita inapiganaga. Nasema yeye ndio kweli, yeye ndio njia, yeye ndio uzima. Umeamini, umejengwa juu ya hayo. Anasema milango ya kuzimu, yani wanadamu wenzako ndio inakuwa sababu ya wale kutoka mauti kuingia, hawatakushinda. Na unakuwa mzembe mzembe kunisikiza rafiki yangu, kwani unataka wakushinde? Wakikushinda ni maangamizi wale. Wakikushinda kumbuka ni maangamizi. Wakikushinda kumbuka ni maangamizi. Ndio maana nakujenga juu ya fundisho la mitume, ndio mwamba na kujenga pale kusudi milango ya kuzimu, yaani watu ambao wao ndio sababu ya wale mauti na maangamizi kutoka kuzimu kuingia wewe, sababu inakuwaga watu. Majibu ya maisha yako yanategemea na nguvu yako ya maombi. Ukiwa mzembe na mvivu kwenye haya, tunapokutana kanisani tunasaidiana, tunajengana, tunaimarishana. Ukiwa mzembe na mvivu kwenye haya, umechagua wewe. Ukimwendea mwenzio kwa mganga, wewe ndio mlango kwa yule mtu. Si unataka tu vya kuzimu, maangamizi yakufuate. Sasa kuna milango restoration. Mbona mnajibu kwenye milango mingi sana? Wamesema milango na mwiko mingi. Tutafunga mlango baada ya mlango. Milango ya kuzimu haitalishinda kwa sababu ya yeye mwenyewe Kristo.
Kweli ulizoziamini, neno lake kuhusu uliliamini, kazi uliyoiamini, chochote kuhusu ulichokiamini, ahadi zake ulizoziamini. Ndio nasema tumia hizi, havitakuzidi nguvu. Baada ya kuuawa utaua, lakini utapigana. Ndio maana nasemaga hivi, kwa ile nguvu iliyomfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu, hiyo ni ahadi yako na ni kweli. Kwa ile nguvu na mimi nakufanya hivi wewe, kwa nguvu ile, we mlango, natumia nguvu ile ile. Sasa nikueleze siri kubwa, nguvu za mauti alikokwenda zilishindwa kumzuia Yesu asifufuke. Unawahi kulisikia hilo? Zilishindwa kumzuia Yesu asifufuke. Ndio maana akasema sasa zote naziweka chini ya miguu yako. Zilishindwa kumzuia Yesu asifufuke. Kwa nini usifufuke? Kwa nini usifufuke ndugu yangu? Eh? Ndio maana nasema kila kilichouawa, kila kilichozikwa kwako na nguvu za maangamizi, kumbuka zile nguvu za mauti zilishindwa kumfufua uliomwamini, kumzuia uliomwamini asifufuke, zilishindwa kumzuia asifufuke. Wewe kwa nini kitu anakifufuke? Unacheza mno dini na kupuuza puuza mambo, unachukulia vitu visivyo, unapigana vita visivyo, una moyo usio, una taarifa isiyo yenyewe. Ndio maana kwenye deliverance wangu mnakuta natamka sana kufufua vilivyouawa, kuvitoa vilikozikwa, kutoa kwenye vyupa, kwenye vyungu, kwenye makaburi, kwa sababu nguvu za mauti zilishindwa kumzuia Yesu asifufuke. Naye alipotoka akasema havitakushinda nawe. Hebu tushirikiane basi tufanye kazi. Tumeamini si tuna kweli zote alizonazo Petro, Yesu ndio Kristo, si kila kitu tunacho. Basi tushirikiane, tuamke, tuamue kweli, tuamue kweli. Wiki hii mmejitahidi sana, lakini uwe mwanzo na sio mwisho. Iwe ndio daraja la kwanza, tunaendelea madaraja ya juu zaidi. Funguo za ufalme wa mbinguni sio za kwenda mbinguni. Funguo za kwenda mbinguni damu yake mwenyewe, za ufalme wa mbinguni. Ufalme wa Mungu uko wapi? Uko wapi ufalme wa Mungu? Duniani, tena umewekwa ndani ya moyo wako. Nitakupa funguo. Kuna funguo mbalimbali za ufalme wa Mungu mbinguni, nitakukabidhi. Halafu tuendelee hapo, itakuwaje? Ni kama ufalme wa Mungu maanake kwenda mbinguni. Sasa imekuwaje tena kama ndio kwenda mbinguni, ukifunga duniani kitafungika? Ufalme wa Mungu uko duniani, anaukabidhi funguo, alafu anasema na lolote utakaolifunga duniani litakuwa
Litakuwa limefungwa mbinguni.
Ili lifungwe mbinguni. Nani anaanza kufunga? Wewe. Wewe ndiye amekwambia na ukabidhi funguo za ufalme wa Mungu uliopo duniani. Lolote utakaolifunga, hakifungwi kitu mbinguni mpaka aliyokabidhiwa ufalme kafunga hapa duniani. Ndio maana sasa milango ya kuzimu haitakushinda. Tunakusubiri wewe sasa, tumekukabidhi kila kitu, lolote mtakaolifunga duniani. Nini maana yake? Kanisa ni mamlaka ya ufalme wa Mungu iliyoko duniani, kupiga marufuku lolote, kukataza lolote, kuzima lolote, kuua lolote, kuzuia lolote, kutangua lolote, kubatilisha lolote linalotoka kwenye maangamizi. Na ndio maana nyinyi wewe ukicheza ukiwa mlango wa kuzimu, watu wakigundua wakitumia jina lako usilalamike. Mlango ni mtu, wana haki ya kukupiga kwa jina lako. Basi wasio wamekusingizia, wao wamekusingizia. Kama wakusingizia utafanya rehema na wewe muundani. Mimi nakwambia hivi, ukiwa mlango, ikibainika ni mlango, utapigwa kwa jina lako. Usiseme kanisa ni wabaya, tunafanya kazi yetu. Ukibainika tu kwa jina lako, tutatangua lolote kwa jina lako, tutapiga marufuku lolote, tutaharibu lolote, tutaua lolote kwa jina lako, maana mlango ni mtu. Hii inaweka vizuri mambo, naweka kanuni za katika Kristo Yesu vizuri mahali pake peupe. Ukiwa mlango ni kwa jina lako, ukitaka usiwe mlango. Nilimwambia Nwaka hivi, Nwaka, mimi si kwamba nawachukia wachawi, hapana, hizo ni imani za watu, mambo ya watu. Mimi nachukia wanaoyafanya maangamizi. Yaani kama hawana maangamizi nao hapa mbele za Mungu, nisingesikia nasema habari za wachawi, hata wote mngekuwa wachawi.
Ningekuwa na uchawi ni kama kabla ya uchawi, uchawi haupumziki. Uchawi anateswa na wivu, anasukuma kuangamiza, unasukuma kuharibu. Ndio tabu ya kufanya kazi na hawa viumbe wa maangamizi, wanakusukuma mwenyewe unakuwa na maangamizi. Sasa tukikugundua ni kwa jina lako. Nilimwambia Nwaka, mimi sina shida na uchawi wa mtu, ni mapenzi yake, ni imani yake, shauri zake, lakini iwapo atakubali wamtumie kuangamiza, mimi na yeye kanichokoza, unaweza kunichokoza bila shida gani? Ah! Nataka una mapesa, alafu mtu anakwenda kuleta maangamizi kwenye shughuli zako, alafu nitamwacha. Nataka ndoa zenu ziwe nzuri, na mimi nijivunie. Mnapendeza na waume zenu na wake zenu safi, na mimi najivunia watoto wangu. Nataka muwe na magari nijivunie, na mimi nitambe. Baba gani anatamba kwa watoto maskini? Mabinti zangu nataka mpendeze. Lete maangamizi. Asante sana. Lete maangamizi, naleta maangamizi kwako kwa jina lako, mpaka nisikujue. Sina ubaya na mtu, kila mtu ana madhaifu yake, eh? Kila mtu ana klabu yake ya mpira na interest zake. Wengine hapa wanapenda sana ile bao, wanapenda mwachie, ndiye anavyopenda yeye, eh? Mimi mwana Simba bwana, tena wana Simba kweli walinifuata juzi watu wa Simba Day wanasema mzee mchango, nikamwambia nani ameambiwa wana Simba? Kaambia tumeambiwa huyo ndio amekubuhu huyo kwenye Simba. Nimetumwa kwa mambo ya Kristo ndio haya, nikaacha na kazi sababu ya haya, nitakuwa na bidii kweli kweli. Lolote mtakaolifunga, kama hakuna unalofunga, hakuna kinachofungika mbinguni, kwa maana mbinguni vinajifunga mlivyofunga, vinajifungua mlivyofungua. Ndio basi nasema ukiwa unachoomba kuwa na uhakika wewe. Haya sasa mambo nimeweka kwa automatic. Ukifunga pa kule vimejibana wenyewe, ukifunga pa kule vimeachia wenyewe. Kuwa na amini unachokitamka. Ukifanya mchezo hapa huamini, unafanya fanya dini dini, shauri zako. Amini wewe, jiamini wewe, na umepewa kufunga na kufungua. Amini imekwisha kuwa kile ambacho unaamini bila mashaka moyoni mwako. Ukifunga hapa vime automatic pap pap, ukifungua kaka koma kwenye imani, hamna mwingine, ni wewe uliokusudiwa. Sasa mwenzio akikomaa akianza kupaa, usimtafutie maneno. Mwenzio akianza kupaa, usimtafutie maneno. Na nashukuru safari hii nimekuwepo hapa muda mrefu, na niwaambia nikiwepo, tengenezeni mazingira niwe na nyinyi. Safari mmejitahidi, yote mnayofanya mmetengeneza. Nitawakumbusha tena. Sasa mimi pia sifungwi na ratiba zenu, nitafunga na ratiba ninayejua, nisiyejua unaweza kufikia tu kesho tu mzee yuko enda kumsalimia Trump,